Hatimaye Waziri Mkuu atoa kauli matibabu Zanzibar na bara yasitugawe. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Lameck Nchemba amesema tofauti za mifumo ya kihuduma ya afya kati ya Tanzania bara na Zanzibar hazipaswi kuwa chanzo cha mgawanyiko miongoni mwa Watanzania. Akijibu maswali ya papo kwa hapo bungeni jijini Dodoma, Mwigulu Nchemba amesema muungano wa Tanzania umejengwa juu ya undugu na mshikamano, hivyo masuala ya matibabu yanapaswa kuimarishwa na ushirikiano badala ya kuleta mvutano. Waziri Mkuu Mwigulu Lameck Nchemba amefafanua kuwa mifuko ya bima ya afya National Health Insurance Fund NHIF na Zanzibar Health Service Fund ZHSF ina makubaliano yanayowaruhusu wanachama kupata huduma za matibabu pande zote mbili za muungano katika hospitali zinazotambua bima hizo. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu, Mzanzibari mwenye kadi ya ZHSF anaweza kutibiwa katika hospitali zinazopokea NHIF Tanzania bara, huku mwanachama wa NHIF kutoka bara atapata huduma Zanzibar katika vituo vinavyokubali ZHIF. Hata hivyo, mtu asiye na bima atalazimika kulipia matibabu kwa fedha taslimu bila kujali anatoka upande gani wa muungano. Waziri Mkuu Mwigulu Lameck Nchemba amesema mjadala ulioibuka umetoka zaidi na taratibu za makundi maalum yanayopata huduma za kiafya bila malipo kupitia mipango ya kijamii, akisisitiza kuwa suala hilo linahitaji uratibu mzuri na si sababu ya kugawa Watanzania. Tunachoangalia ni kadi ya bima, kama hauna utalipa kesho. Hili ni jambo la kugawa, bali ni kutuunganisha zaidi, amesema Waziri Mkuu. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Lameck Nchemba amesema tofauti za mifumo ya huduma za afya kati ya Tanzania bara na Zanzibar hazipaswi kuwa chanzo cha mgawanyiko miongoni mwa Watanzania. Akijibu maswali ya papo papo bungeni jijini Dodoma, Waziri Mkuu Mwigulu Lameck Nchemba amesema muungano wa Tanzania umejengwa juu ya undugu na mshikamano, hivyo masuala ya matibabu yanapaswa kuimarishwa na mshirikiano badala ya kuleta mivutano. Hatimaye bei ya mafuta yashuka duniani. Bei ya mafuta duniani imeripotiwa kushuka kufuatia taarifa za makubaliano ya awali ya kusitisha mapigano kati ya nchi ya Marekani na nchi ya Iran, hatua iliyodaiwa kufungua njia ya mazungumzo ya siku 60 ya kumaliza mzozo huo. Kwa mujibu wa taarifa hizo, Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Irani Masoud wamesaini makubaliano ya awali ya kulenga kupunguza uhasama uliokuwa ukihusishwa na mashambulizi ya kijeshi yaliyotokea mwishoni mwa mwezi Februari. Makubaliano hayo yanadaiwa kujumuisha hatua kadhaa ikiwemo kufunguliwa kwa mlango wa bahari wa Hormuz, kuondolewa na baadhi ya vizuizi vya kijeshi baharini, pamoja na kuanzishwa kwa mfuko wa dola bilioni 300 kwa ajili ya ujenzi mpya wa nchi ya Iran. Vile vile Iran imekubali kupunguza shughuli za urutubishaji wa urani chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa, huku suala la ushiriki wa makundi ya kikanda kama Hezbollah likibaki kuwa nyeti kutokana na kuendelea kwa hali ya sintofahamu Mashariki ya Kati. Hata hivyo, bado hakuna uthibitisho wa moja kwa moja kutoka kwa upande husika kuhusu maelezo yote ya makubaliano hayo, hivyo taarifa hizo zinaendelea kufuatiliwa kwa ukaribu. Ni taarifa kutoka huko nchini Iran. Hatimaye bei ya mafuta duniani imeripotiwa kushuka kufuatia taarifa za makubaliano yao ya kusitisha mapigano kati ya nchi ya Marekani na Irani, hatua inayodaiwa kufungua njia ya mazungumzo ya siku 60 ya kumaliza mzozo huo. Hatimaye John Mnyika atoa kauli Chadema tuna wizi wala masharti ya alama. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amesema chama hicho hakina tabia kujihusisha na vitendo vya wizi wala kuweka masharti yasiyo halali wala ya alama. John Mnyika ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku moja baada ya katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM Ally Hapi kuwataka waeleze ni nani aliyowafadhili kuwapa shilingi milioni 900.
John Mnyika ameendelea kusema kuwa sisi Chadema tunasema mambo kwa uwazi kwa sababu tunajiamini, hatuna wizi, hatuna masharti ya lamu, amesema John Mnyika. Aidha amesema tume ya Jaji Nyalali, tume ya rais ya mfumo wa chama kimoja au vyama vingi wa 1991 ilipendekeza kuwa mali zote zilizochangiwa na Watanzania wakati wa mfumo wa chama kimoja zirejeshwe serikalini ili kuwepo na usawa katika mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. John Mnyika amesema kusema kuwa tunataka kusema hizo mali za umma wazirudishe, wanazirudisha lini? Tume ya Nyalali ilipendekeza kwamba ili Tanzania iwe na usawa kwenye demokrasia ya vyama vingi, mali zote ambazo zilichangiwa na Watanzania wakati wa mfumo wa chama kimoja zirudishwe kwenye serikali. Hali yapi aseme watazirudisha lini? Majengo pamoja na wazazi ya UVCCM na CCM yenyewe ni mali, na mali zote hizo zinarudishwa lini serikalini? Ni taarifa kutoka huko Dar es Salaam. Hatimaye katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amesema chama hicho hakina tabia ya kujihusisha na vitendo vya wizi wala kuweka masharti yasiyo halali wala ya haramu. John Mnyika ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku moja baada ya katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM Ally Hapi kuwataka waeleze ni nani aliyowafadhili kuwapa shilingi milioni